Ona yasiyoonekana ili utende yasiyowezekana. Ona yasiyoonekana ili utende yasiyowezekana. Wewe unasubiri mpaka uone. Unasubiri mpaka nyimbo zifike 5, msemo wa waimbaji, ndio connect. Wewe unasubiri mpaka uone dalili. Bwana asifiwe. Elia alimwambia nini mtumishi wake Elisha? Anaenda kuangalia nje, kuna mvua. Baba, hamna mvua huko kabisa, yani hamna hata dalili. Anaomba alafu anamwambia rudi tena. Akarudi akaangalia. Akiangalia wingu hakuna, anarudi anaambia yani kabisa wingu jeupe kwanza ndo kwanza, yani jua limekaza. Anaomba tena, anamwambia nenda tena kaangalie. Wewe umejaribu mara mbili tu unasema nimesha. Unajua ile biashara, shida ya ile biashara. Yaani nilivyoona ile biashara ile. Yaani changamoto yake faida ni ndogo ndogo. Wewe nani alikwambia matajiri wanatafuta faida kubwa? Hey! Faida kubwa. Akina Azam wanauza lamba lamba 500. Bwana asifiwe. Wewe uko tu. Mtu mwingine Mungu anamletea fursa tu, fursa mtu anaifumbia macho ni dhambi. Mbele yako ni dhambi. Ni dhambi kabisa, unaletewa fursa unaifumbia macho. Nasema hamna, hamna, hamna. Hamna ningefanya lakini hamna, hamna. Kuna mwanangu mmoja hapa nina uhuru wa kumwambia. Ile sasa mtaja jina. Nikamfuata nikamwambia sasa mwanangu sikiliza. Shika, njoo baadaye nikupe mtaji. Alafu nilikuwa sina mpango wa kumdai yule mtaji, nilikuwa na mpango wa kumpa. Unajua aliniambiaje? Aliniambia amna baba, acha tu. Nitakuwa naenda kule naye nikopesha na nikopesha alafu naanza kumrudishia. Nikamwambia njoo tu nikupe. Utakaa nao kwa muda kitambo alafu utanirudishia. Nilikuwa nataka tu ili kusudi aende awe na nidhamu nayo. Ananiambia hamna, nitakuwa nafanya nini? Naenda tu pale kwa upofu wa kiroho. Fursa zinakuja unazifumbia macho. Kwa hivyo fursa zinakuja. Huo ni mfano wa huyo. Lakini ndio na wewe uko hivyo. Fursa zinakuja, unafumba macho hutaki kuziona. Sioni jamani, mimi sioni, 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 sioni. Unafunguliwa shule mpaka nyuma ya nyumba yako kuna shule. Umefumba macho, umeshindwa hata kuuza barafu. Bwana asifiwe. Dhambi kabisa. Ndio maana umasikini namba 1 ni kifungo, namba 2 ni mapepo, namba 3 ni dhambi. Nirudie. Umasikini namba 1 ni kifungo, namba 2 ni mapepo, namba 3 ni dhambi. Dhambi. Watoto wanapita kwenye njia ya nyumbani kwako kwenda shule. Unaona kila siku wanapita wanalamba. Nikatie, nikatie hapo, nikatie. Wanakula na maandazi. Wewe umefuma, siwaoni, siwaoni, siwaoni. Bwana asifiwe. Unasema Mungu anafungua fursa tele. Watu wanakaa hawaoni. Wewe unajuaga kila nane nane kwamba watu wanakuaga wengi Nyamongolo. Wewe haujui. Wewe haujui. Wewe haujui kwamba kila tarehe 8 mwezi wa 8 kuna watu wengi Nyamongolo. Wana tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Ilipofika mwezi wa ungeanza kufuatilia. Ukienda kwambia nitafutieni na mika kibanda hapa niwe napika. Pika wali maharage uone kama hautauza. Nenda machinjoni kanunue nyama. Nyama si zinaanikwa hapa, hapa ni Mwanza, nyama zinaanikwa. Nyie mlioko kwa Dar es Salaam na pengine mnapoangalia huku Mwanza nyama zinaanikwa kama nguo. Nyama zinaanikwa machinjioni. Hivi. Nenda tafuta nyama ya kichwa, tokosa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mpaka iive, hata kama haitaki kuiva. Bwana asifiwe sana. Rosti, pika maharage. Weka viti vitatu na kameza, kaa pale siku ya 8 uone kama hutauza.
Wewe unajua unaenda na nani na wewe kuangalia punda? Bwana asifiwe. Unaenda na nani na wewe kuangalia spinach? Chinese, broccoli, cauliflower, vifaranga vya samaki. Unaenda kuangalia kuku aina ya kuchi. Peleka kitu kule uza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema nimekataa kucheleweshwa. Nimekataa kucheleweshwa. Nimekataa kurudishwa nyuma. Nimekataa umaskini. Nimekataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaona mtandao kabisa kuna vijana vijana wengi. Wewe umeshindwa kabisa hata kupika chips kweli. Ndio katakata viazi. Eh? Hello? Umeshindwa kwenda kupika chips. Eti unaona aibu. Kama jinga. Unaona aibu maisha. Hamjaona watu mitandaoni kule mpaka wanavaa mawigi, wanaruka wanaruka, wanaruka, wanatafuta maisha. Mchezo. Bwana Yesu. Sasa hiyo zile si ndo zinatia aibu kabisa, zile si za aibu. Unakuta mwanaume anapaka lipstick, anapaka lipstick, anavaa na wigi, anaanza kucheza, anakatika, anakatika, anakatika wa kiume huyo, anakatika apate hela. Bwana Yesu sana. Alafu unakuta mtu eti anaona aibu kuuza mandazi. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Woga wako ndio umaskini wako. Woga wako ndio umaskini wako. Unaona kabisa mtaani kwako kuna vijana wamezengea zengea, umeshindwa kuwapikia supu. Wewe unajua kupika supu? Ah ah. Muulize jirani yako, wewe unajua kupika supu? Bwana asifiwe. Hujui kupika supu? Supu ukaenda ukakatakata. Waga tunatumia kisu mwanangu, eh? Waga tunatumia sasa simtaki kuelewa. Mama boss. Waga tunatumia kegeso. Ekegeso. Nka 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 nka. Alafu unatura mokiulila. Uracho muliro. Atura amanzi. Nomunyu. Poko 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 poko. Unamaliza unaipua. Unachukua meza ya sebuleni kwako ile ambayo uliacha kutumia. Unaenda kwenye kasenta unaweka. Unachukua na mabakuli yale ya mboga unaompea mume wako chakula. Unaenda unakaa. Unawaambia kongolo buku kongolo jelo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ufike mahali na hiyo nayo uvuke kwenye hiyo step. Hiyo stage uvuke na yenyewe uvuke. Lakini hakuna kikubwa kilichoanza kama kikubwa, kila kikubwa kilianza kama kidogo.